Unalizungumziaje hilo swala?
Unajua kwamba kuna wakati mwingine watu wanataka ndoto, sawa, wameokota hela. Alafu mtu anaamka hata shilingi 100 kwenye akaunti yake hana. Hiyo ni sawa na Young Africa. Ndoto ya kumchukua Mpanzu ni sawa na ndoto ya kulala usingizini unaota umeokota hela. Sawa, yule Mpanzu au tunamuita ni Ngaliba. Ni Ngaliba asili yake haogopi mikojo jamani, niwape taarifa hiyo. Alafu tena Ngaliba yule atoke pale Simba, haende Yanga, afate nini? Amesahau nini pale jamani Yanga Africa? Kama ameingia fainali, amecheza fainali ya shirikisho pale, sasa hivi ana focus kuingia kucheza fainali ya bara ya Afrika. Aende Yanga Africa kwa ajili kwamba wao wako bize kupigania NBC, kupigania CRDB, kupigania safari. Haya ndio makombe yao. Simadhuli? Haya ndio makombe yao. Ile mimi niwaambie, ukimuona kuna bosi wao amesema, msemaji wao kwamba tukiona picha imepostiwa ya Mpanzu Ngaliba yuko mazoezini klabu ya Simba tumdai milioni 10. Na mimi namjibu. Sawa. Namjibu msemaji wao. Mimi namwambia ni wakimsajili Mpanzu kwenye klabu yao rasmi wakamtambulisha yuko pale, mimi Malaika wa Simba nimwambie kabisa, sawa, rasmi kabisa, rasmi kabisa, nitatangaza siku hiyo hiyo. Siku hiyo natangaza mimi nahamia Young Africa.
Na unaingia kabisa Jangwani?
Yaani wakimchukua Ngaliba Mpanzu Kibisawala kipenzi cha na Simba aende pale Young Africa, wakifanikiwa mchezo huo, basi mimi sitakuwa na budi ya kumpigia sauti Engineer Hersi, pamoja na mpenda sana.
Inavyosemekana kwamba viongozi wa Yanga na pia msemaji wa Yanga anasema pale alipokuwa na furaha Msimbazi, yeye yupo lazi aje avunje hiyo furaha yake, na inawezekana labda moja kwa moja labda kutakuwa kuna contract ambazo zinaendelea kupitia uongozi wa Yanga na juu ya kwake yeye mwenyewe Mpanzu. Unalizungumziaje?
Nitalizungumzia kwa udogo au kwa uchache kwa sababu za msingi. Masuala ya mitandao, nyinyi ndio mabingwa wa mitandao na Watanzania nafikiri wanafahamu issue za mitandao, lakini kiukweli hakuna chochote kile kinachoendelea dhidi ya Young Africa na Mpanzu, ila wanachokifanya watu wa Yanga wanajifanya wao ni magenius sana kwa kutengeneza propaganda. Sawa, wanatengeneza propaganda Simba tuzubae kwa ajili ya kufocus kwa Mpanzu, tusifocus kutafuta usajili mkubwa, sawa, ili tufocus wao wakati wao wanafanya usajili. Sasa sisi tumewashtukia, sawa. Ninapokuambia kwamba safari tumejiandaa kwa kila engo, ndio hili swala. Yaani wakati wao wanaandaa propaganda ya sisi tuonekane sisi watu ambao ni wadhaifu, kumbe sisi tumewashtukia. Sisi tuko busy, tuna focus na usajili mikubwa, tunachukua wachezaji. Kuna mchezaji mmoja ambaye msimu uliopita yeye ndo forward bora, unamfahamu Wanji?
Bado hatujamfahamu, labda ungetupatia hiyo siri yake.
Nani? Mzinze kwetu ni mzizi huo.
Hiyo siri yake.
Mzinze kwetu ni mzizi.
Fungulie kodi mzee Malaika.
Sawa. Mfungaji bora, ala, mbona unakimbia mbio sana mwandishi habari? Sawa. Na ni kweli ambaye ni mfungaji bora ni mmoja tu ambaye ni hatari, anaitwa Zoa. Yule Zoa amesema, mimi nasema ni Zoa Zoa, sio Soa. Yule ni Zoa Zoa na amesema tushamaliza nao tayari. Hiyo ni sino idea. Iko Simba pale.
Hana nidhamu yule.
Sawa, nidhamu wapi? Fungu la, yani kwamba siku zote kitu kikikosa lazima ukiseme vibaya. Watu wote wategemea kwamba msimu unaisha anaingia pale Jangwani. Mwisho siku mtoto amechange motion, ameona hapa kuna janja janja, acha aende kule.
Yanga wanasema hana nidhamu. Hana nidhamu Yanga wanasema.
Sasa kama nidhamu hana, basi tutaona, ngoja pale Simba sisi tutamrekebisha. Na mtaona amecheza mechi 13 nafikiri? Ana goli ngapi?
13.
Haijai tokea forward wote nchi. Niambie ni nani?
Suna alichowafanyia wakati wa mechi yenu na Singida pale.
Sasa hapa amecheza Singida, alikuwa anacheza anatuonyesha dharau kwamba mimi na uwezo, yani ninaweza kwa geuza geuza Shabalala na geuza. Ni kweli alikuwa hawa beki zetu alikuwa anawatesa. Tumeona wateseka. Simwadhuri? Akina Hamza alikuwa anateseka, tumeona. Akienda huko anawatesa, akienda huko Kapombe anawatesa, alikuwa analeta dharau mpaka sisi kama fanyaje kuchukua mawe kumrushia, kwa sababu ni dharau zilikuwa zimezidi. Sio kwamba mchezaji wote mkubwa duniani, ndugu waandishi wa habari, ni lazima kitu kama kile awe nacho.
Yule kama Morrison yule.
Usifananishie kati ya pumba na chenga.
Yule si Mgana yule.
Narudia kusema Uganda sio shida. Sawa? Kwani Ghana kula kuna maweu?
Wapo ila wengi hawana nidhamu.
Nakuja kusema sawa. Akina yeo wapo kule. Wafalme wa dunia hao. Sawa? Unasemaje kwamba kwa nani kuna maweu? Wewe ni mmoja tu ambaye umemsema huyu nani Sumoso si nani? Lakini Zoa mimi nawaambieni ni Zoa miongoni mwa wachezaji ambaye nchi hii atakuja kufanya makubwa kweli kweli, ambayo na ametangaza katika mkataba wake amesaini kwamba akicheza mechi mbili asipofunga goli mshahara wake wakati. Yeah. Hiyo ndio kazi Zoa. Yaani hiyo jamani hatari mno. Yaani katika usajili ambao mimi nampigia saluti kuanzia huyo wa kwanza tunazungumzia Mangungu, nampigia saluti. Nampigia saluti aliyoona ambaye anaitwa Dalali, nampigia saluti. Lakini pia tajiri sawa Mo nampigia saluti sana kutoa fedha chapu ni B1.1. Zoa amechukulia mingi pale Simba Sports Club.
Kwa maana yake Masanza amesema bilioni 2.6 ndo atanunuliwa Soa.
Basi wasubirie, tushamaliza shughuli tayari. Wasubirie.
Bilioni 2.6.
Sisi tunajua kwamba tushamaliza shughuli tayari na huo mkataba uko tayari, tushamaliza tayari. Na ndio maana sisi kwa sasa hivi tunachekea gorofani. Mashabiki wa Simba wote sasa hivi wanajua Simba. Sasa hivi hatuchekei chini ya mti, tunachekea juu ya mti. Tupo gorofani kwa tunacheka tukibosile.
Ile si bajeti ya usajili ya bilioni 2.6.
Hiyo kitu haiwezekani. Hiyo bilioni 2 tungeenda kuvunja mkataba pale Melody pale.
Mtu mmoja
Kwa hiyo nimwambia kwamba tujiandae kisaikolojia, msimu huu Simba tunaenda kufanya maajabu, na ndio maana mimi nilikuwa na uwezo hata kutoa ahadi, kwa sababu naujua Simba msimu huu itakuwa ni Simba ambayo inaenda kuweka historia haijawahi kutokea toka Simba imezaliwa na toka nchi hii imezaliwa kisoka. Simba msimu huu inaweka historia ambayo kubwa mno.
Neno la mwisho la kumalizia kwa
kwa Mangungu.
mtani. Unamzungumziaje mtani? Ajipange vipi katika msimu huu unaofuata?
Kwanza mtani kule kidogo, mimi namshukuru Mungu, Engineer Hersi amechukua fomu ya ubunge, nampenda sana. Natamani kwamba ashinde ubunge Engineer Hersi, sawa, ashinde ubunge ili baadaye yule anafaa kuwa waziri wa michezo, kwa sababu kichwa chake na akili yake ni iko fasta kweli kweli yani, na pia ana jicho la kuona, ana jicho la kusimamia soka. Kwa hiyo ni mtu ambaye akishinda ubunge, namuomba sana, namuombea sana kwa Mungu Engineer Hersi kwamba ubunge ashinde, ili Mheshimiwa Rais kipenzi chetu cha Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ampe uwaziri.